Habari mama.
Salama za kwako?
Salama kwema kabisa.
Kwema kwema.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia furaha.
Kwanza watambulisho watazamaji wanataka kufahamu.
Aha, mi naitwa Agreda Kitilia. Biashara yangu nauza vitabu vya fantasy, romance, na self development.
Okay.
Yeah.
Okay. Hivi neno ujasiriamali ina maana gani? Neno ujasiriamali kwako wewe.
Kwangu mimi ni kitu ambacho cha kwanza, I'm not sure. Sorry, tunaweza tukaanza tena.
Okay, neno ujasiriamali kwako wewe ina maana gani?
Jasiriamali kwangu mimi inamaanisha mtu mwenye uthubutu wa kufanya chochote. Haijalishi ni kitu gani, imradi wewe una vision ambayo unaiwaza kichwani ambayo unaweza kuitekeleza. That's what it means to me.
Okay. Tukija kwenye biashara yako ambayo unaifanya ya vitabu, kitu gani ambacho kikuhamasisha kwamba ngoja mimi nifanye biashara ya vitabu? Uliona kitu gani?
Sio kwa kuona, ni kwamba mimi napenda kusoma sana vitabu, ni msomaji sana vitabu, na kwa kupita pita kwangu sijawahi kuona vitabu ambavyo na vidisplay hapa, na nimeona kwamba kuna watu kama mimi pia wanapenda aina ya vitabu ambavyo navisoma, lakini mpaka waje kuvipata wanapitia changamoto nyingi sana. So I was like, why not start something like that?
Unadhani kizazi cha sasa hivi kinasoma vitabu zaidi?
Yes, nadhani kizazi cha sasa inasoma vitabu sana sana, especially Gen Z, millennials, tunasoma sana vitabu.
Unaona kizazi cha sasa hivi kiko busy na mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram, lakini ukisema kwamba vitabu, mwambie mtu asome kitabu, inakuwa ngumu. Kwa kweli ugumu unakuja wapi?
Labda ni ile kwamba kwa nini nisome kitabu wakati naweza nikaenda TikTok nikapitia dakika 2-3 nikapata ile dopamine kuliko kusoma vitabu. Lakini kwa mimi ninavyoona na kwa watu walionizunguka, tunapenda vitabu, tunapenda kusoma vitabu. Lakini shida ndio ilikuwa ni kwamba vitabu ambavyo tunavipenda vilikuwa havipatikani kwa urahisi Tanzania.
Kuna muda gani unadili na vitabu?
Sina muda actually. Ili wazo nilikuwa nalo tangia muda mrefu, ila ni sasa hivi ndo nimeamua kufanya. Na kama wiki 2-3.
Kwa kukimbilia. Ugumu kwa wapi?
Ugumu ni kupata suppliers, publishers wa kuweza kuleta vitabu huku, na taxes, yeah, ziko juu sana. Yeah.
Unadhani changamoto gani kubwa ambayo inapelekea watu wasishindwe kujiajiri wao wenyewe?
Changamoto cha kwanza ni fikra yako we mwenyewe. Cha pili ni ile unaona kwamba unahitaji mtaji mkubwa sana kuanza kitu. Cha tatu pia ni ule uhofu kwamba je, nitauza hivi vitu? Unajua, je, vitanilalia na vitu kama hivyo.
Toka uanze biashara hii ushai kukaa kama hapa mmekusanyana na usiuze hata kimoja?
Kusema kweli hii ni mara yangu ya kwanza kufanya hivi vitu, sijawahi, so tutaona leo.
Wewe ikitokea labda hujauza hata mara moja inakuwaje?
Ikitokea sijauza hata kimoja, nitajipanga tena nione ni sehemu gani nitaweza kwenda, nitaweza kupata watu ambao wataweza kuvinunua.
Nimekuuliza hivi sio kukatisha tamaa, kwamba mara nyingi watu wanapoanzisha biashara huwa wanakata tamaa mapema. Hawanashindwa kuvumilia kwamba hapa mbona sijauza hata kimoja, wenzangu wanauza, kwa nini? Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza hilo swali, endapo labda imetokea hujauza inakuwaje? Je, kata tamaa ama inakuwaje?
No, sitakata tamaa kwa sababu naamini kwamba watu wapo ambao wanapenda kusoma vitabu. Wapo, ni kwamba hawajajua ni wapi naweza nikaenda nikapata vitabu ambavyo wanahitaji. So ni kutafuta tu watu na sehemu.
Lakini vitabu ambavyo unavyowapa naona vya Kiingereza, Kiswahili hamna.
Yeah.
Ukiangalia sasa kama mbona kama umebagua umeenda upande mmoja. Why?
Sio kubagua, but kwa Tanzania kusema ukweli soko letu la literature liko Chini. Hata kwenye kuandika vitabu vya story, vya vyovyote vile bado tuko chini. Lakini hivi vitabu ambavyo nimedisplay hapa ni vitabu ambavyo vinajulikana sana na vina trend sana TikTok, na ndio maana nikavichukua pia. But tukienda mbele zaidi nikaja kuwa na sehemu yangu, yeah, nitachukua na vitabu vya Swahili na authors pia, yeah.
Okay. Unawaambiaje watu ambao wanakutazama ambao wapo tu nyumbani, wao wamezoea kuletewa bila kujishughulisha wao wenyewe, wanaona kwamba da, mimi siwezi kufanya biashara, unawaambia nini?
Ni fikra yako, ni fikra yako, na kama una vision kwamba kuna kitu unataka ukifanya lakini unaona nitaanzia wapi, ni bora kufanya, ni bora kufeli, na ukishafeli utajua hapa nimefeli kwa sababu sikufanya hiki na hiki na hiki na hiki, na utaendelea kufanya vingine.
Umesema mara yako ya kwanza, si ndio? Kwa inamaanisha hata changamoto sidhani kama naweza nikakuuliza kama changamoto. Siwezi kukuuliza. Okay, ila ugumu ulio kutoka huko mpaka kukusanya vitabu hivi kwa mara ya kwanza ulikopo wapi? Kuvipata vitabu, kuchagua kwamba hiki watu watakipenda, hiki hiki na hiki, yani umekisia tu kwa sababu bado hujakuwa na wateja. Ugumu ulikopo wapi?
Ugumu ilikuwa kwanza ni sehemu pa kuvipata. Pili ilikuwa ni genre gani ya vitabu nilete. Je, nilete vya mapenzi zaidi au vya hadithi zaidi au za self help zaidi? So ugumu ulikuwa hapo, na pia ugumu ulikuwa ni pesa, yani vina cost a lot.
Lakini umebezi kwenye vitabu vya mapenzi, inaelekea wewe.
I mean, no.
Unajua kuhandle?
Love conquers all, you know, so tukianzia kwenye mapenzi at least, naweza nikapata wateja.
Uko vizuri. Uko vizuri.
No.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni njoeni, to enjoy, to have fun, and yeah.
Okay, kwa mtu ambaye labda amekutazama hapa, labda anafikiria kwamba atakupatia wapi kupitia vitabu ambavyo unaviuza, atakupatia katika mitandao ya kijamii, itaje hapo.
Kwa sasa hivi niko Instagram, jina ni Starlight Bookstore, ndo hapo ataweza kunipata. Niko online mostly kwa sababu it's something that I'm starting, it's very new. Yeah, so kwa sasa it's just Instagram.
Basi mimi neno langu la mwisho, usikate tamaa na muombe Mungu atakusaidia.
Amen. Amen.
Ya, huyo ni mjasiriamali ambaye yuko hapa, amejikusanya katika ana vitabu vyake ambavyo viko hapa anaviuza, na ametaja mtandao wake wa kijamii ambao unaweza ukampata. Kama ukipenda kitabu chochote ambacho yeye alivyovitaja, basi unaweza kwenda Instagram yake. Mimi ni Raji Classic, endelea kuwa nasi.